Natumia gadget yake.
Iwasaidie kwa masomo yenu, si ndio? Mwalimu, I don't know what the progress is.
We are moving on well. Even there is no absenteeism because of these things. Because they know each and every moment they have to use them. And they make sure that they finish their work so that they can use. Because Yes, so that they can use them.
So that they can use them.
You know, there is time for now reading the story in the afternoon. So they make sure that they finish their work so that we can use this.
So it's also helping in giving encouragement.
Yes, it's really motivating. Yes, they make them.
We wish you the very best, Mwalimu.
Thank you.
Yeah?
Even us, we are very much grateful. Yes, for giving us these things.
Wonderful. And we shall continue supporting until we get to secondary school level.
Thank you very much.
Yeah?
Yes.
May God bless you.
Yes.
Tunauliza sasa leo, tutakuja siku ingine kubonga, lakini leo tutulie tulie, watoto wafanye mtihani kwanza. Tutakuja tena sasa tubonge. Asante sana. Asante. Hii ni ya breakfast hii.
I am now the acting president of the Republic of Kenya.
I have only on one occasion left the office of presidency. Whether I'm in Togo, I'm still president of the Republic of Kenya. Hii kijana anaitwa Ruto, unajua kila weekend anatanga tanga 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 kila pahali. Atakuwa anapitia hizi machorochoro, akiona kuna kitu inaenda kona kona, mumwambie. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Tuhakikishe kazi ya wananchi imefanyika. Tumekuheshimu wewe, tumeagree, umesema 60 days turudi kwa uchaguzi. Jubilee, we are ready. Na tunataka IEBC watangaze siku. Na sasa kwa sababu tunasikia wenzetu ndio wamerudi kesi tena, oh, sasa lazima tuwe na IEBC mpya. Let me tell you, we've been here before. They chased out the old IEBC. If they think we don't have that time, if you have accepted all the rest of the results, let us accept the ruling. Maraga, don't interfere. And don't think that because our friends shout and we keep quiet, that we are scared of you. No, we are not. We are not. You've done your ruling, we have respected it. Let IEBC do their job. Let them declare the date. And Raila, let us meet at the ballot. Si ni namna hiyo? We are not bothered with courts anymore. Koti wamemaliza kazi yao. Wamesema turudie. Hao, si namna hiyo? Na wamesema IEBC within 60 days. Bas. Twagojea debe. Na tuwataka siku itangazwe haraka. Haraka.
Ambayo ingekuja kwa serikali ya kaunti ambayo imewekwa capping mpaka imekuwa bure kabisa. Imetoka kule juu pesa mingi matrilioni ikakuja bilioni 22.
Simama hapa aseme ti Uhuru akona haja na mafuta ya wengine, ashindwe na shetani mshenzi. Mimi Watu wasiwe watu ambao watakuja kudanganya Wakenya. Mimi sio mimi napitisha sheria, ni bunge. Mimi ni kuweka naweka kidole. Alafu mjinga anakuja kusema hapa ati mimi nafanya mambo ya hiyo siwezi. Na msiwe watu ambao mtasikia porojo. Mkisikia mambo ya porojo, sio Uhuru atapotea, ni nyinyi mtapotea. Ni nyinyi mtapotea. Tunaelewana wenzangu? Pahali kuna haki sema haki. Pahali ambapo ni uongo, tafadhali. Kufikiria mimi ni mtu ya kutishwa, watafute mwingine. Kura ni kura na tutakuja kuomba kama wengine. Mtupatie, mkose kutupatia. Kwani mnafikiria dunia itaisha? Wacha story mingi hapa bana. Dunia itaendelea. Au ni namna gani? Si ni hivyo? Na ndipo tuwasema kwa viongozi tuheshimiane jameni. DPP sijui kama yuko hapa. Ndio huyu. Basi sema na wewe ni nini imekosa. Tukupatie. Ndio Wakenya wasiseme mimi nalinda. Mimi silindi ufisadi. Ni nyinyi mumeshindwa kufanya kazi yenu. Kuna wengine sasa leo wananipiga. Sasa mimi nasema jameni, mnanigonga mimi. Na mimi niliwaambia twende nomination, wananchi wataamua. Sasa wananchi wakiwaambia waende nyumbani, makosa yangu mimi ni nini? Mimi nimefanya makosa gani? Na mimi sikutoka hata nyumba hii. Wananchi ndio wamepiga kura na wamesema wamechoka na wewe, wanataka mwingine. Sasa unanilaumu mimi namna gani? Si ni mwananchi ameamua? Au jameni iko namna gani? Recognize we are paying these people and we have offered these people more money than even doctors in the private sector receive. An intern today is being offered more money than a medical practitioner working at Nairobi Hospital, Aga Khan Hospital, Mater Hospital, and only for working 2 hours a day in a government hospital, and then they run to do private practice in their clinics. This is blackmail and we are not going to entertain it. Wacheni siasa ya uchafu. Wacheni siasa ya kufikiria ati kwa sababu umeonekana ukiandikwa hapo ati unati. Mimi nimewaambia kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na nimebakisha miaka 4 Mwenyezi Mungu akinipatia uhai. Mimi niko kwa kazi. Mimi sina hiyo ujinga, hiyo utoto utoto ya kwenda kila siku. Mimi I am not there. Tutafute hii kitu polepole, kila mtu. Nyinyi ni kutafuta, sisi tumekalia na hatuna haraka ya kuondoka. Si namna hiyo. Niliambiwa nikiwa pwani, niliona Mswahili mwingine akitaja hapo akasema watu waelezwe kumeza mate sio kukula nyama. Kwa hivyo wenzetu, endeleeni kumeza mate, lakini nyama tutakula. Tuendelee.
A composer, a man who was a singer, and a man who brought not just Kenya together, but the world. For that reason, haya, haya. Musaimo ngwĩciria hũra karwĩmbo kau ga Selina rĩngĩ. Gaikũrũkie. Mũingĩ, twĩ tayarĩ? Gũithia.
Mama anasema yeye amfahamu, anasikia tu Uhuru Uhuru, anataka kujua nani ndio Uhuru.
Sasa umeniona niko kwako. Asante kabisa.
Anasema siku ya leo tumekutana, tumeshukuru sana kuona Uhuru, kijana ya Kenyatta.
Asante sana. Asante sana.
Tumekuja kuhakikisha ya kwamba stima imefika.
Bala guntige kana mwalimu na tamara na stima kwar na kwa
Eh? Si ni namna hiyo mama? Na uendelee kutuombea na kuombea nchi. Eh?
Bala
Eh, kabisa. Eh, where have you connected it?
It is here. Mama, utasimama ndio tuwakishe.
Eh? Haya, tuwashe pamoja, si ndio? Namna hiyo. Eh? Eh? Na sasa kijana atakuwa anaweka mobile yake hapa. Eh? Na msichana hapa. Eh? Ah, kabisa mzuri. Sawa sawa. Haya. Mungu akubariki. We are here today to keep our promise, and this is your new bus. Yeah. And the door closed?
Yes.
Karibuni, tumefika.
Asante.
Asante sana.
Thank you.
Mwalimu.
Yes, please. Thank you so much.
God bless you.
God bless you.
Are you going to attend the Mtongwe?
They have blocked the roads for me. I can't.
Na wakati anakuja kujaribu kunifuatafuata, si yeye kwanza akuja ambie watu ya Likoni amewatendea nini miaka yake ile. Sio kuja tufuatane na yeye hapa, tunafuatana na yeye afanye nini? Mimi sio bibi yake, mimi sina haja na yeye. Ah, karibu. I've seen him. Yes. Tony, come up. Tony, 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 Tony. Is there anybody else? Come on. Yeah. I can say many things, but I see cameras and I'm scared of cameras these days. So I could tell you many things. When I remember Father Cormac, when I remember Conk, when I, oh, sorry, Father Ellis.
So it's the money you are buying.
Ah, Yes.
Buying the money.
Nimelipa. Ah.
We got the conductor behind.
Yeah.
That's a good one.
Ilifika?
Ilifika lakini imevunjika cheni lake.
Cheni imevunjika? Ah, hiyo lazima tutatengeneza. Eh. Sasa niambie ni nini?
Kuishi na mimi kila wakati nakuja Mombasa, utakuja siku moja ukuje tuogelee pamoja, si namna hiyo? Twende kwa maji huko kwa beach.
Mimi niko na wewe, usijali, come down.
Habari mama, habari yako? Utaniuzia nini leo?
Akaitisha na ni nini tena ya kukula, akauliza ni nini iko kwa microwave, akaambiwa hiyo ni microwave, kuna chapati ndani. Wakaitisha hiyo chapati, alafu wakachukua around 6 sodas na akalipa 1000.
Your Excellency, President Uhuru Kenyatta, President Uhuru Kenyatta, President Uhuru Kenyatta.
Sasa si nyinyi mzime hiyo mavitu yenu na muende, kazi imekwisha.